Wakenya wanapomuona PLO Lumumba wanamuona mtu aliyepewa mamlaka ya kusimamia taasisi muhimu ya kuchunga ufujaji wa fedha za Wakenya popote pale. Alipojumuika na chama cha wanasheria nchini kuandamana hadi ofisi za Wizara ya Ardhi kukashifu ufisadi uliokithiri wizarani humo, hatua ambayo inaibua swali ikiwa sasa hadhi yake inapungua hadi kuwa mwanaharakati.
Wadau.
Awache activism. Yeye ndio amepewa authority kurekebisha hizi vitu mbaya.
To me, it is not activism. Both the CJ and the CAS director, anti-corruption director, they are merely reaching out to the people.
Kwa sasa akiwa mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini, Lumumba amekuwa akionekana kuendeleza kile ambacho baadhi wanakiona kama kupuuza majukumu yake kama mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini.
Is this within the mandate of the Kenya Anti-Corruption Commission? Yes, it is. It is within our mandate to prevent corruption.
We are becoming a shouting nation because there is frustration from the citizens.
Lakini wakili Evans Monari anawashutumu wanaozichukua shughuli za Lumumba kama wanaharakati, akisema wengi huenda hawaelewi kinachomaanishwa na mageuzi. Maoni yanayowiana na wakili Fred Athuok.
We should not fear being a shouting nation. We should not fear that there are too many people who are out there agitating for their rights. What we should be careful about is whether what we are doing is the correct thing or not.
Anaweza tumia zote, petitioning, activism, street demonstration.
Wananchi wanabaki kuchanganywa na mabadiliko yanayohitajika nchini, ikiwa waliotwikwa majukumu katika ofisi kuu watarudi barabarani kwa kile wanachokitaja kuwa karibu kuwa na wananchi. Frank Otieno, KTN Leo.